Mungu anasema ikiwa alimtoa mtoto wake kwa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yako wewe. Praise the Lord. Kama alimtoa Yesu wa pekee na akakufa msalabani ili nipone, ili nipiganiwe, ili nisimame, ili nikae sawa, anauliza na ni nini sitakufanyia? Unasema biashara, kazi, oh, maisha, sijui ni nini. Hapana, maandiko yanasema tuseme nini? Na upendo wa Mungu ndio unaanzia. Upendo wa Mungu na watoto wetu, upendo wa Mungu na maisha yetu, upendo wa Mungu na ndoa zetu. Mungu akiwa upande wetu, nani awezaye kuwa kinyume?
Hakuna.
Praise the Lord.
Amen.
Ehe.
Kutokana na hayo, tuseme nini zaidi?
Kutokana na hayo tuseme nini zaidi?
Ikiwa Mungu yuko upande wetu,
Ikiwa Mungu yuko upande wetu,
nani awezaye kutupinga?
nani awezaye kutupinga?
Mungu hakumhurumia hata mwanaye wa pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote.
Yes.
Ikiwa amefanya hivyo,
Ikiwa amefanya hivyo, je?
je, hatatujalia pia mema yote?
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema ikiwa alimtoa mtoto wake kwa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yako wewe. Praise the Lord.
Amen.
Kama alimtoa Yesu wa pekee na akakufa msalabani ili nipone, ili nipiganiwe, ili nisimame, ili nikae sawa, anauliza na ni nini sitakufanyia? Kama alitoa mtoto ambaye ni wa pekee, ni nini sitakufanyia? Sasa tunaweza toshanisha biashara na Yesu na kutoa mtoto. Tuachane na Yesu tuchukue wako, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Ni sisi tumenyenyekea kwa Mungu, tuache mchezo, si ndio?
Amen.
Turauke maombi, turauke tuite Mungu, turauke tunyenyekee kwa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Tumwambie Bwana shuka utende, tumwambie Bwana shuka ufungue milango, tumwambie Bwana shuka utupiganie kwa jina la Yesu, maana tumepewa jina. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hapo ndio nataka ufikirie vizuri, uone mtu ambaye analia amekosa kuitisha. Anasema watu wangu wanaumia kwa sababu ya kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Praise the Lord. Kumbe ni kujua watu hawajui. Mungu awabariki sana. Beba hilo neno. Enda na hilo neno. Likushikilie, likuongoze. Ukiwa na hilo neno utaambia biashara, Mungu akiwa upande wangu. Praise the Lord.
Amen.
Hakuna kitu kinaweza kuwa kinyume. Haleluya.
Amen.
Utaambia chochote kitakachoinuka upande wako, Mungu akiwa upande wangu, hakuna chochote kinaweza kuwa kinyume kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna madhabahu ni mchawi.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Ati mchawi anakuhangaisha. Unaona, ukiona mtu anateswa na mchawi, hajuani na Yesu. Ni ukweli ama si ukweli?
Ni kweli.
Ni ukweli. Wewe kaa kwa kanisa kama hii ati unaomba alafu uniambie mchawi amekurogea pande gani? Ha? Amekuja na njia gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anarogwa kwa sababu hana kitu ya kuzuia, hana chochote cha kumzuia. Praise the Lord.
Amen.
Unanielewa? Mungu apokee sifa. Sasa ukijua hapo nimekupeleka hapo kuunganika na Yesu kiwango hicho, hautalia tena. Hautalia tena. Hakuna kitu kitakusumbua. Praise the Lord.
Amen.
Lazaro ni mgonjwa, wanasema woi atakufa, woi wanatetemeka, woi Lazaro atatuacha, wanaambiwa ngojea, hii huyu hakufi. Haleluya. Unaweza ona kajambo kana kutetemesha useme woi ni kifo. Hii ni kifo. Hapa tunaisha. No. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Elisha akaambia Gehazi, wacha Mungu akufungue macho. Anatetemeka. Haleluya.
Amen.
Anauliza, hii kuja uone, wamekuja wote, wametuvamia, tutaisha. Anamwambia no, Mungu akufungue macho uone upande wetu. Praise the Lord.
Amen.
Upande wetu ni